Tumaini na muombea matumaini. Mimi niponye, ukafungue, ukakomboe na ukaweke huru. Sikia kilio cha moyo wa mtu. Bwana, kutana na yeye ukamsaidie. Kila dhuluma iliyofanyika kwake, wewe ulikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele tele. Na alika neema na baraka zako kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Kitabu kile cha Judges.
Akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Endelea.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Aha.
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Lakini zile nywele za kichwa chako dakika moja tu wakacapitalize na hiyo udhaifu wako na wakakumaliza. Shetani atafuti nguvu zako ili akuongeze nguvu. Anatafuta mahali unapata nguvu zako ili akuondoe hapo akumalize. Anajua nguvu zako unapata kwa ibada, kwa maombi, kwa kusoma neno, atakuondoa kwa ibada. Utaingia kanisani, dada fulani ya kuongeleshe vibaya, shetani akwambia hapa usikae, ondoka. Ukikutana na mtu ukiulizwa kwa nini uje kanisani, fulani aliniangalia vibaya. Shetani amejua mahali unapata nguvu zako. Hata wale wameokoka jana, mmeingia hapa kanisani, hapa hakuna malaika. Hapa ni watu wengine wanaongea hovyo, wengine wanatembea hovyo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima ujue, tukiwa duniani wale tunakaa nao wanaweza tumika na shetani. Kwa hii miaka nimefanya huduma, nimeona watu wengine hata wameacha huduma walikuwa wanafanya. Alikuwa mwimbaji anaacha. Kwa nini? Tulikuwa tunaimba akakanyanga waya ya microphone yangu. Nimeacha kuimba. Shetani anajua jinsi ya kuondoa watu mahali pana msaada wao. Naomba nikuambie, ukiingia kwa Yesu ng'ang'ania pale pale. Hata wakikusukuma, waambie hata kama nitaanguka, naangukia kwa miguu ya Yesu. Hey, usisukumwe na watu. Hello. Anaangalia mahali utasaidika. Hata ukicheza kanisani huwezi ingia tena. Asha aliniambia hivi. Asha nilikuwa nataka kukaa pale, akanipeleka pale. Mimi nimekasirika. We. Anatafuta mahali nguvu yako iko. Akiona nguvu yako ni kwa maombi, anaingilia hapo. Hakikisha hautafanya nini? Hautaomba. No. Akupeleke Facebook, WhatsApp, Twitter, unacheza hiyo mitaa. Kusoma neno tena ufanye nini? Usome. Na akimaliza kujua mahali pa nguvu yako na akuondoe, anakata. Usiinterview na hiyo sauti. Anakata hiyo sehemu yako ya nguvu. Binti mmoja akamuona Samsoni anaendelea vizuri, akamuendea, kamwambia, naomba uniambie siri ya nguvu zako. Siri yako ni nini? Tunaona unaendelea vizuri kwa ndoa yako. Siri yako ni nini? Tunaona kwa kazi, kwa biashara, mambo yako sawa. Siri yako ni nini? Akamdanganya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, bila yule binti akambembelesha. Alipobembelezwa, maandiko yanasema hivi, Masaa yakafika, akamwambia ukweli, mimi nilizaliwa ni mnadhiri wa Bwana. Na unajua wanadhiri ni watu wa namna gani? Ni mtu ambaye alizaliwa kwa neno, anasema utapata mimba, utazaa mtoto ataitwa Samsoni, usimunyoe nywele za kichwa, usifanye nini, usimunyweshe kileo chochote, asikule kitu chochote cha mzabibu, manake atakuwa mnadhiri, atajazwa roho kutoka tumboni ili aokoe Israeli na Wapalestina. Kwa hivyo akazaliwa kama mnadhiri wa Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sasa Samsoni kwa sababu ni mnadhiri wa Mungu na amekuja kwa mission. Naomba nikwambie wewe ambaye unaishi leo, uko hai leo. Hata kama unaishi leo na unahisi uko vibaya, uko chini sana, naomba nikwambie you are here with a mission. Uko hapa duniani kwa mission. Uko hapa duniani kwa lengo fulani. Kuna mambo Mungu alikuleta uyatimize, na usikubali kuondolewa kabla haujayatimiza. Samsoni akabembelezwa, akatangaza siri ya nguvu zake. Mimi huwa nafunga sana, mimi naomba sana. Aliposema, akisema anafunga sana, pengine alipikiwa mayai kila asubuhi. Anamwambia mimi huwa nafunga sana. Akamuuliza, which is your favorite food? Akamwambia chapati. By the way, kule kwetu wakifunga chapati huwa na fight sana ndio nifunge. Wakipika. Zikilala niamke asubuhi naziona. Namwambia wende usiweke kwa meza, that is a temptation. You are tempted. Wende yako hapa atajua. Mwambie unanijaribu binti yangu. Usiweke chapati kwa meza, leo niko kwa maombi. Eh? Sasa Samsoni pengine aliwaambia testi yake nzuri ni nini? Chapati. Kwa hivyo Delila akawa kila saa anapika nini? Samsoni akalazwa kwa mabega, kwa mapaja, akanyolewa. Sasa watu wanafikiria wanaume tu peke yao ndio wanalazwa kwa nini? Kwa mapaja. Hata wanawake wanalazwa kwa mapaja, wananyolewa. Siku hizo alikuwa mwanaume akanyolewa na Delila. Lakini masamsoni wa siku hizi wanawake wananyolewa. Ambia jirani, Delila si wa kike peke yake. Mwambie chunga, kuna madelila wa kiume. Ako na mke wake na anataka akunyoe na hujafanya nini? Olewa. Delila wa nini? Ambia jirani, Delila wa kiume. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ana mke ameoa juzi, lakini bado anakuandama kwa inaitwaje? WhatsApp, Facebook, messages za kawaida. Hi, good morning. Good morning, siwaambie mke wako. How was your night? Delila wa nini? Ambia jirani huyo ni Delila wa kiume. Mwambie huyo ni Delila wa kiume. Akambembeleza, akamlisemaje? Nitaamuka kama jana, nitaondoka kama kawaida vile nimezoea. Maandiko inasema alipoinuka akasikia neema imeondoka, akasikia nguvu zimemwacha, akasikia Mungu amekuacha. Chungana na Delila. Ambia jirani, chungana na Delila. Iwe ni wa kike ama wa kiume, chungana na yeye. Alipomnyoa Delila ndiye amemnyoa, alafu anamwambia haya, Wafilisti hao, na yeye amemnyoa. Samsoni akainuka akasema, nitaenda kama jana. Alipoinuka akijaribu kuondoka, Bwana asifiwe, akakuta hana nguvu. Jamaa wakamshika Samsoni, wakamfunga mikono, washamunyoa, wakafunga nini? Mikono. Baada ya kufunga mikono, wakamtoboa macho. Ina maana gani? Wameondoa uwezo wa kuona. Bwana tukuzwe sana. Wameondoa uwezo wa kuona, uwezo Na adui. Uwezo wako wa kutengeneza, uwezo wako wa kutengeneza mapato anauondoa. Ukifungwa mikono ina maana mapato, ina maana kufanya kazi, kufanya kitu kiendelee, kufanya biashara iinuke, ina maana mapato, ina maana kufanya kazi, kufanya kitu kiendelee, kufanya biashara iinuke ni vigumu. Manake mikono imefanya nini? Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Kuna watu wametobolewa macho. Kuna watu wametobolewa macho. Yote yametokana na kina Delila. Kina Delila. Kuna mambo katika maisha yanatupata. Kuna mambo katika maisha yanatupata kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Walidanganywa, wakaondoka karibu na Mungu, macho ikatobolewa. Macho ilipotobolewa, jamaa akapewa kazi ya kusaga unga ya kuliwa na the entire land of Palestine. Ya kuliwa na the entire land of Palestine. Siku hizo hakukuwa na mtambo wa kusaga mahindi. Siku hizo hakukuwa na mtambo wa kusaga mahindi. Samsoni akawa mtambo wao wa kusaga mahindi. Ni ile jiwe kubwa. Ile jiwe walikuwa na chonga kubwa inazungushwa na watu wengi. Wakamfungia Samsoni kiuno awe anazunguka nayo. Akisaga unga wanamimina magunia, Samsoni anasaga. Nani huyu anasaga unga? Ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mtu ambaye alikuwa na hatima kubwa. Lakini angalia, shetani ametafuta nguvu karibu na Mungu. Hapo ndipo walianza kukuporomosha. Lakini ashukuriwe Bwana wa mabwana. Zile nywele za Samsoni walizokuwa wamenyoa zikaanza kumea tena. Zikaanza kumea tena. Zile nywele zake walikata zikaanza kumea tena. Ile biashara waliua ikaanza kuinuka. Ile ndoa waliharibu, watu wakaanza kutafutana tena. Nywele zikaanza kumea tena. Nisikie mtu wa Mungu, tunatumikia Mungu anayepeana nafasi ya pili. Walimaliza nafasi yako ya kwanza, unapewa nafasi. Iwe walikunyoa na wembe, zinaanza kumea. Iwe walinyoa na panga, zinaanza kusema siri, wakaitumia kumumaliza. Lakini ainuliwe Bwana wa mabwana, akampatia Samsoni nafasi. Mungu anakupatia nafasi, another chance in the name of Jesus. Unapewa nafasi na nywele zitamea. Ambia jirani zitamea. Mwambie zitamea. Mwambie kwa lugha yako ya nyumbani ya mama. Mwambie nywele zitamea. Mwambie zitamea tena. Hey, nisikize mtu wa mizizi. Kitu walifanya walikata. Knockout. Lakini Mungu ni wa huruma. Akasema Mungu pia hapendi hasara. Msione kama Mungu anapenda hasara sana. Wakati watu wake wanaanguka, wakati watu wake wamepotea, ameinvest kwao, amefanya mambo kwao, amewabariki, amewainua, alafu wakute wameangushwa, wamemalizwa na adui, huwa inamuuma. Kwa sababu kazi yote aliyofanya na kuwekeza aliyekeza kwao, all the investment of the kingdom on their lives imerudishwa chini. Hiyo ndio inafanya Mungu anasema na wapatie. Na kwa neno la Mungu, la kwa upako wa Roho Mtakatifu, chochote waliiba ndani yangu, Bwana ananiregesha. Walinisukuma nianguke, Bwana ananishikilia. Pigia Bwana makono mazuri. Hello. Samsoni wametumia nafasi moja. Shetani ndo anataka nafasi kamoja akuweke chini. Anafikiria wanani yeye alifukuzwa na hana nafasi ya kutubu. Ana nafasi nyingine. Yeye mwanzo akikukumbusha jana yako vile ilikuwa mbaya, mkumbushe kesho yake ya jehanamu. Yeye hana nafasi ya kutubu. Sasa alifikiria nimemaliza huyu jamaa, atainuka tena.
Haleluya. Unajua kuna watu ambao aliwashinda kwa maombi, aliwashinda kwa kukaa kwa neno, aliwashinda kwa ibada zake. Wanatafuta jinsi ya kumuondoa kwa ibada. Haolewi, haoi, huyu hapati kama. Wanaanza kutafuta tutamporomosha na Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawakujua kwamba Mungu anapeana nafasi nyingine. Nisikie mtu wa Mungu, ni nini yako walinyoa? Ni nini yako waliiba? Kile walikuibia kitarudi kwako. Muradi kilikuwa chako, muradi ulikuwa nacho, Mungu anakuregeshea. Tupigie Bwana makofi mazuri. Sikia, maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Isaya 59 mlango wake ni wa 19. Anasema ingawa adui atakuja kama mkondo wa maji, Bwana atainua kiwango dhidi yake. Natabiri kwa jina la Yesu Kristo, kiwango chako kiinuke zaidi ya maadui. Kiwango chako kiinuka. Kila kamba ya kishetani iliyofunga miguu yangu ikatike kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, mkono wangu mchana wa leo ubadilike ukawe upanga unaokata kuwili, tena upanga wa moto. Kila kamba ya kishetani iliyofunga miguu yangu, hiyo kamba ikatike, hiyo kamba ikatike katika kwa jina la Yesu. Halo. Samsoni wakamnyoa wakajua tumefunga chapter. Ambia jirani yako, God is opening another chapter for you. Mwambie the story is not over. The paragraph is not over. Waliweka tu ile inaitwaje? Koma. Hallelujah. Waliweka koma. We are about to continue. Waliweka koma, lakini unaendelea kuandika hiyo historia ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Walijua tumemnyoa. Sasa wajua wewe umenyoa kipara, si huyu. Unajua nimefikia hapo sasa nisema tumemnyoa, si wewe. Si wewe umenyoa. Uzuri wa hizi nywele za Eric, niruhusu nitumie kipara yako kuhubiri. You are my friend anyway, sio bana? My good friend. Tumetoka mbali. Hallelujah. Sasa uzuri wa nywele zikinyolewa, hata kama unaona hivi, tukija kesho kutwa zitakuwa zimeinuka. Tukisonga zimeinuka, zimeinuka. Nisikize mtu wa Mungu. Shetani hajapewa ruhusa na Mungu kung'oa chochote kwa maisha yako. Mizizi yako imepandwa na Mungu. Mizizi ya afya yako imewekwa ndani ya ukoo, ya mababu, ya dhambi. Na mimi natabiri leo kwa jina la Yesu Kristo, ianze kufanya nini? Kumea. Ianze kufanya nini? Kumea. Nywele zikafanyaje? Zikamea tena. Zikamea tena. Chochote aliiba ndani yako kirudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema chochote kiliibiwa kwako kirudishwe kwa jina la Yesu. Walitarajia kuona ukienda chini, sasa mambo yabadilike, waone ukiinuka. Na hakuna kitu kizuri kama kuinuliwa na Mungu. Mungu akianza kukuinua, aachi wachawi wote wafe, anakuinua life life wakiwa wanaona, anakuinua life life wakiwa wanaangalia. Wengine hata mutakutana, mutasalimiana, waulize ilikuwaje, uwaambie Bwana alinikumbuka wakati mlimalizana na mimi, Bwana alianza na mimi. Si Bwana aanze na wewe leo. Hey!
Wa Eliya tabaki kuwa Mungu tu. Mungu tunayemwabudu, Mungu ni Mungu tu, atabaki kuwa Mungu tu. Mungu ni Mungu. Yule Mungu alisaidia Samsoni, akusaidie kwa jina la Yesu. Leo nataka tufanye maombi. Ambia mtu tunafanya maombi. Mwambie simama kwa miguu yako. Mwambie simama kwa miguu yako. Neema ya Bwana iko juu yako. Mwambie pale shetani alikuacha, tayari umeanza kuhama. Ambia jirani umeanza kuhama. Umeanza kuondoka pale walikuweka. Omba backups ziwe kwa chini kiasi. Keyboard kwa mbali, ile ya utaratibu. Inua mikono yako juu. Ni nini kinakutatiza? Anakiregesha kwako. Hakuna lisilowezekana. Imani yako tu ni ukose imani, lakini ukiamini kinawezekana. Nataka tuombe mwanzo, tutaingia kwa maombi ya kuvuruga wale walikata nywele, wale wamekata nini, wale wameharibu nini, chochote chako walivuruga, tunakidai kwa jina la Yesu Kristo. Twende twende, nipatie biti kidogo kwa mbali. Ikisumbua nipatie ile biti ya simu ile mlitumia. Inua mikono yako, mwambie Bwana mchana wa leo, chochote Delila alinyoa kwa maisha yangu kikaanze kuregeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti, patie ile biti kama hizo zinawasumbua. Inua sauti yako mbele za Bwana, funga macho yako, sema Bwana Yesu Mwokozi. Haya, ondoka, rudi huko. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo ninaomba neema yako, ninaomba utukufu wako, ninaomba nguvu zako zikanga walitumia kuniumiza. Ninaomba Bwana, lipe nafasi nyingine, chochote uwezo kwa maisha yangu kuanzia leo, amani yangu, afya yangu, furaha yangu, kazi zangu, ndoa yangu, baraka zangu. Ninakataa kudhulumiwa, ninakataa kuonewa. Roho za dhuluma, roho za niachilie maagano yenyu yavunjike, yabomoke, yaharibike kwa moto. Tabiri kumea chochote walikata, chochote walikata, chochote walikata, kwa harufu ya maji ichipuke tena, maji ichipuke tena, kwa harufu ya maji ichipuke tena, kwa harufu ya maji ichipuke tena, kwa harufu ya maji ambalo ni neno la Bwana, ianze kuchipuka, ianze kuchipuka, labadilisha hewa, ianze kumea, kila kitu kilichokatwa kianze kumea kwa jina. Roho za mapepo, roho za laana, ninatubu kwa ajili yao. Kila mlango waliofungua, mlango wa dhambi ninautubia, mlango wa dhambi ninautubia, mlango wa dhambi ninautubia, kila mlango wa tubu, kila mlango wa dhambi wengine wakadanganya, wakafanya ulaghai. Hey, somebody call the Lord, mwambie nitakase, kukamee tena chochote. Katika hiyo hali ya maombi, neema ya Mungu inakuja juu yako. Neema ya Bwana, upako wa Bwana unakuja juu yako. Utukufu wa Masia unakuja juu yako. Ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana, upako wa Bwana, mafuta ya Mungu.
Uweza wa Roho ukashuke sasa, kila minyororo ianze kukuachilia, mapepo ya uchawi inaachilia moto, nakemea kila uchawi, kila uganga, kila mizimu, kila majini, kila mapepo.
Yes. Kemea. Fire. Fire.
Fire, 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 fire.
Fire. Fire. Fire.
Roho za magonjwa, roho za laana, roho tunabomoa kila minara ya magonjwa, kila minara ya madeni, tunabomoa kila minara ya maumivu, iteketee, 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 iteketee.
Fire. Fire. Bomoa. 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 Teketea. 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 Teketea.
Watu waachiliwe, watu waponywe, watu wafunguliwe, watu watakaswe, watu wainuliwe, watu watakaswe.
Teketea. Yes. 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 Yes.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Kwa mlango mpya ninatangaza kufunguliwa kwa neema mpya.
Yes. Ndio.
Kwa sauti ya chini, those strings. Inua mikono yako mahali ya chini, those strings. Inua mikono yako mahali ulipo. Nguvu za Mungu in the name of Jesus. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo naliitia jina lako, ukanirehemu, ukanisaidie.
Bwana Yesu.
Shetani, nimekukataa, mimi ni wa Yesu, kilicho changu hatutagawa na wewe, wezi tukagawa,
Shetani, nimekukataa. Mimi ni wa Yesu. Kilicho changu hakitagawa na wewe.
Ya leo
unaniachilia.
Unaniachilia.
Bwana Yesu, umesema yeyote atakayeliitia jina lako, atakayeliitia jina lako ataokoka. Kipofu aliitana akapata kuona. Samsoni akaitana, nywele zikamea. Naomba Bwana, guza maisha yangu.
Guza Yesu.
Neema ya Mungu tayari imeshuka katika nyumba. Uwepo wa Bwana na nguvu za Mungu zinatembea.
Yes.
Kuna watu wanahisi kuzingirwa na moto, minyororo ianze kuteketea na kamba zianze kukatika kwa jina. Utukufu wako na nguvu zako zikashuke kwa jina la Yesu Kristo. Nikisema moja utasema Jesus. Yesu ndiyo jina tulipewa, atakayemuitia ataokoka. Mara ya saba nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Wagonjwa waponywe, waliofungwa wafunguliwe. Are you ready somebody?
Yes.
Moja.
Jesus.
Itana kama unamaanisha. Moja.
Jesus.
Mara ya pili.
Jesus.
Mara ya tatu.
Jesus.
Mara ya nne.
Jesus.
Mara ya tano.
Jesus.
Kuna vitu vimeanza kufanyika kwa anga za rohoni. Nira zimeanza kushika moto. Mara ya sita.
Jesus.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema.
Yes. Okay.
Laana ziondoke, mapepo yaondoke, mizimu ikatike, magonjwa yachomeke, vifungo viondoke, maradhi yaondoke, nira zivunjike, utumwa uondoke, kila minyororo ianze kukatika, ianze kukatika, ianze kukatika, ianze kukatika, ianze kukatika.
Yeah. Yes. Out. Yes. Out. Out. Vunjike. Ndio. Ndio. Katike. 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 Katike.
Watu wafunguliwe, watu waponywe.
Yes. Ndio.
Out.
Out.
Thank you Jesus. Uko hapa unasema, nilihisi kuna kitu kilinyolewa ndani yangu, kama vile Samsoni. Ipo neema ya kumea tena. Bwana anaachilia neema ya kumea. Unasema, mhubiri, nahitaji uombe na mimi. Unaweza ukasonga mbele. Na katika hiyo hali niletewe yule mama ako kwa kiti na hashas.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
Chochote kiling'olewa kirudishwe.
Tayari umeliitia jina la Yesu.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
Amini Bwana anaachilia neema tusonge. Yesu. Mwambie Bwana kile unataka kutendea. Mketishe tu pale. Mketishe hapo. Mketishe kwa kiti. Mwambie Bwana kile unataka afanye kwa maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Sikieni enyi maroho, wale wa kunyoa na kukata na kuharibu maisha ya watu. The power of God is against you. Nakaribisha roho wa ishara na miujiza katika anga yao.
Ulitembea juu ya maji,
Ninatangaza neema, ninatangaza uamuzi, ninatangaza urejesho, ninatangaza afya, ninatangaza uzima kwa jina la Yesu.
minyororo patika, magonjwa yanapona, magonjwa kuona.
Hamna uwezo. Baba yangu, naitisha mafuta katika mkono huu. Fresh anointing for recovery and restoration. In the name of Jesus. Neema ya Bwana iko juu yako. Pokea urejesho. Pokea uamushi. Pokea uamushi. Chochote kiliibiwa unarejeshewa. Pokea, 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 pokea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ukamee tena chochote waling'oa kikamee, kikarudishwe, ukamalize kwa nguvu. New strength in the name of Jesus Christ. Neema mpya iwe juu yako kwa jina la Yesu. Chaliba kiregeshwe. Take it. Ninatangaza kumea chochote waliiba ndani yako kiregeshwe. Mungu akutane na hitaji la moyo wako. Ufunguliwe sasa. Kila pepo la kifungo, kila roho ya kifungo, achilia maisha yake. Go! Never come back. The name of Jesus. Kila nira, kila utumwa, I break your power. Natangaza kuinuka tena. Natangaza kuinuka tena. Natangaza urejesho kwa jina la Yesu. Kila viapo vya kimashetani, kila viapo vya kimapepo, I destroy those powers. I destroy those powers. Out in the name of Jesus. Ninatangaza mwanzo mpya, ukainuliwe upya, ukasimame upya, ukakuzwe upya kwa jina la Yesu Kristo. Kukawe na mwanzo mpya katika maisha yako, kukawe na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Kila roho ya kunyoa la kukata, hiyo roho ipigwe na moto wa Bwana Yesu na damu ya Yesu. Kuanzia leo, chochote walikata.